Yes, ni sahihi. Nimepokea taarifa ambazo zinamhusu wakili Boniface Mwabukusi, wengi wameweza kumuita Mayweather wa sheria, ambaye alikuwa amekamatwa hivi karibuni na kutuhumiwa kwamba ana kesi ya ugaidi pamoja na ndugu Mdude Nyagali. Lakini na sisi kama Nyikani TV baada ya kupokea taarifa hizi tumefanyia kazi na kutaka kujua kwamba ni kweli ama si kweli, lakini jibu kutoka kwenye vyanzo vyetu vya uhakika ni kwamba ni sahihi. Watu hawa wanaachiliwa kwa dhamana, ambapo masharti kadhaa wamepewa ili waachiliwe kwa dhamana hiyo na kwamba watarudi Jumatatu. Na vyanzo hivyo vimetueleza kwamba masharti ni 7 ambayo wanatakiwa wawe nayo watuhumiwa, ama vigezo 7 vya ambavyo inatakiwa wawe navyo wale wadhamini wa hao watuhumiwa. Na sharti la kwanza ni kwamba kila mmoja awe na wadhamini wawili, yani Mdude Nyagali wadhamini wawili na wakili Boniface Mwabukusi pia awe na wadhamini wawili. Na sharti la pili ni kwamba wadhamini wote hao watoke kwenye maeneo ya kata wanazoishi watuhumiwa, kwamba wadhamini wawili watoke kwenye kata wanayoishi Boniface Mwabukusi na wawili watoke kwenye kata anayoishi Bwana Mdude Nyagali ama Mdude Chadema. Na sharti la tatu ni kwamba wadhamini wao wapeleke vitambulisho ambavyo ama viambatanisho kutoka kwa mtendaji wa kata husika, yani barua ya dhamana pamoja na vitambulisho vyao ambao wanaenda kuwadhamini. Lakini sharti la nne ni kwamba wadhamini hao waende na vitambulisho vya taifa au namba za NIDA na kitambulisho cha mpiga kura. Huyo mdhamini, yani kila mdhamini awe na hivyo vitu. Lakini sharti la tano la mdhamini huyo ama wadhamini hao ni kwamba wawe na mali isiyohamishika yenye thamani isiyopungua shilingi milioni 10 kwa kila mmoja. Na sharti la sita tumeelezwa kwamba watuhumiwa hawatatoka nje ya mkoa wa Mbeya bila ruhusa ya RCO, yani mpelelezi wa polisi wa mkoa wa Mbeya. Na sharti la mwisho tumeambiwa kwamba watuhumiwa watarudi kuripoti kwa RCO, yani polisi pale mkoani siku ya Jumatatu tarehe 21 mwezi wa 8 2023 majira ya saa 3 asubuhi. Hizi ndio taarifa ambazo tumezipata hivi karibuni, hivi punde, na kwamba tunaendelea kufuatilia kama hali itakuwaje. Na taarifa zingine ni kwamba Dr. Slaa alikuwa hapa mkoani Mbeya, lakini kwa sasa inaonyesha yuko Dar es Salaam, na taarifa za hivi punde wanasema amedhaminiwa. Na Nyikani Online TV naendelea kutafuta taarifa zaidi kwa ajili ya mambo haya. Na mimi ni Gordon Kalulunga wa Nyikani TV.